Hai bwana, leo namzungumzia mtu fulani anaitwa Bwana Chekecha. Huyu Bwana Chekecha bwana, yeye anapenda kucheka cheka tu. Kila ukimuuliza swali lolote anacheka cheka, mtu umekula anacheka. Mm? Kila swali ukimuuliza lazima acheke kwanza. Kwa hiyo Chekecha bwana, yeye hata akikufanyia ubaya au akifanya makosa, akikufanyia ubaya fulani ambao kwako unaona kama kosa, ukimuuliza bwana, unajua Bwana Chekecha, mimi kitu ulichonifanyia mimi sijapenda, lazima acheke kwanza. Anacheka cheka, anacheka cheka. Sasa unajua watu wakupenda hawapendi tabia yake bwana. Hata mtu anafanya ubaya afu anamuuliza anacheka cheka, wewe kujisikia vizuri lazima atakasirika. Eh bwana. Yaani yeye lazima acheke hata kama kitu ambacho si cha kuchekesha, yeye lazima kwanza acheke. Alafu kama atakujibu labda ni swali umemuuliza, basi ndio ataanza kujibu. Yaani lazima acheke. Bwana kwa bahati mbaya sasa huyu Bwana Chekecha bwana. Akapata ajali sasa. Yale meno ambayo yalikuwa yanaonekana wakati akicheka yakang'oka yote, yale meno ya mbele. Yote yameng'oka mzee. Sasa wakati akiwafanyia watu ubaya bwana, wakimuuliza sasa bwana akicheka, mdomo mzima mapengo. Basi sasa yeye ndo amekuwa kichekesho sasa. Badala yeye sasa ile tabia yake kucheka cheka, yeye watu wamekuwa kichekesho. Na sasa hivi wewe ukimuuliza sasa umekula, akicheka wewe ndo unacheka sasa hivi. Yeye sasa hivi ndo basi tena. Yale meno yake bwana mbele yote yametoka yale ambayo alikuwa anatumia kucheka. Kwa sababu hata alikuwa akifanyia watu mambo mabaya, basi ukimuuliza wewe jamaa, uje Chekecha bwana, ulichonifanyia hicho mimi sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Anacheka. Watu walikuwa hawapendi hiyo tabia ile. Kwa alivyong'oka yale meno yeye ndo kichekesho sasa. Kwa hiyo ukimuuliza umekula, anacheka. Mm? Yeye Chekecha hujanifanyia kitu kizuri jana. Anacheka. Wewe anakuwa kichekesho kutokana na mapengo yake sasa. Hai bwana, leo namzungumzia mtu fulani anaitwa Bwana Chekecha. Huyu Bwana Chekecha bwana, yeye anapenda kucheka cheka tu. Kila ukimuuliza swali lolote anacheka cheka, mtu umekula anacheka. Mm? Kila swali ukimuuliza lazima acheke kwanza. Kwa hiyo Chekecha bwana, yeye hata akikufanyia ubaya au akifanya makosa, akikufanyia ubaya fulani ambao kwako unaona kama kosa, ukimuuliza bwana, unajua Bwana Chekecha, mimi kitu ulichonifanyia mimi sijapenda, lazima acheke kwanza. Anacheka cheka, anacheka cheka. Sasa unajua watu wakupenda hawapendi tabia yake bwana. Hata mtu anafanya ubaya afu anamuuliza anacheka cheka, wewe kujisikia vizuri lazima atakasirika. Eh bwana. Yaani yeye lazima acheke hata kama kitu ambacho si cha kuchekesha, yeye lazima kwanza acheke. Alafu kama atakujibu labda ni swali umemuuliza, basi ndio ataanza kujibu. Yaani lazima acheke. Bwana kwa bahati mbaya sasa huyu Bwana Chekecha bwana. Akapata ajali sasa. Yale meno ambayo yalikuwa yanaonekana wakati akicheka yakang'oka yote, yale meno ya mbele. Yote yameng'oka mzee. Sasa wakati akiwafanyia watu ubaya bwana, wakimuuliza sasa bwana akicheka, mdomo mzima mapengo. Basi sasa yeye ndo amekuwa kichekesho sasa. Badala yeye sasa ile tabia yake kucheka cheka, yeye watu wamekuwa kichekesho. Na sasa hivi wewe ukimuuliza sasa umekula, akicheka wewe ndo unacheka sasa hivi. Yeye sasa hivi ndo basi tena. Yale meno yake bwana mbele yote yametoka yale ambayo alikuwa anatumia kucheka. Kwa sababu hata alikuwa akifanyia watu mambo mabaya, basi ukimuuliza wewe jamaa, uje Chekecha bwana, ulichonifanyia hicho mimi sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Anacheka. Watu walikuwa hawapendi hiyo tabia ile. Kwa alivyong'oka yale meno yeye ndo kichekesho sasa. Kwa hiyo ukimuuliza umekula, anacheka. Mm? Yeye Chekecha hujanifanyia kitu kizuri jana. Anacheka. Wewe anakuwa kichekesho kutokana na mapengo yake sasa. Hai bwana, leo namzungumzia mtu fulani anaitwa Bwana Chekecha. Huyu Bwana Chekecha bwana, yeye anapenda kucheka cheka tu. Kila ukimuuliza swali lolote anacheka cheka, mtu umekula anacheka. Mm? Kila swali ukimuuliza lazima acheke kwanza. Kwa hiyo Chekecha bwana, yeye hata akikufanyia ubaya au akifanya makosa, akikufanyia ubaya fulani ambao kwako unaona kama kosa, ukimuuliza bwana, unajua Bwana Chekecha, mimi kitu ulichonifanyia mimi sijapenda, lazima acheke kwanza. Anacheka cheka, anacheka cheka. Sasa unajua watu wakupenda hawapendi tabia yake bwana. Hata mtu anafanya ubaya afu anamuuliza anacheka cheka, wewe kujisikia vizuri lazima atakasirika. Eh bwana. Yaani yeye lazima acheke hata kama kitu ambacho si cha kuchekesha, yeye lazima kwanza acheke. Alafu kama atakujibu labda ni swali umemuuliza, basi ndio ataanza kujibu. Yaani lazima acheke. Bwana kwa bahati mbaya sasa huyu Bwana Chekecha bwana. Akapata ajali sasa. Yale meno ambayo yalikuwa yanaonekana wakati akicheka yakang'oka yote, yale meno ya mbele. Yote yameng'oka mzee. Sasa wakati akiwafanyia watu ubaya bwana, wakimuuliza sasa bwana akicheka, mdomo mzima mapengo. Basi sasa yeye ndo amekuwa kichekesho sasa. Badala yeye sasa ile tabia yake kucheka cheka, yeye watu wamekuwa kichekesho. Na sasa hivi wewe ukimuuliza sasa umekula, akicheka wewe ndo unacheka sasa hivi. Yeye sasa hivi ndo basi tena. Yale meno yake bwana mbele yote yametoka yale ambayo alikuwa anatumia kucheka. Kwa sababu hata alikuwa akifanyia watu mambo mabaya, basi ukimuuliza wewe jamaa, uje Chekecha bwana, ulichonifanyia hicho mimi sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Anacheka. Watu walikuwa hawapendi hiyo tabia ile. Kwa alivyong'oka yale meno yeye ndo kichekesho sasa. Kwa hiyo ukimuuliza umekula, anacheka. Mm? Yeye Chekecha hujanifanyia kitu kizuri jana. Anacheka. Wewe anakuwa kichekesho kutokana na mapengo yake sasa. Hai bwana, leo namzungumzia mtu fulani anaitwa Bwana Chekecha. Huyu Bwana Chekecha bwana, yeye anapenda kucheka cheka tu. Kila ukimuuliza swali lolote anacheka cheka, mtu umekula anacheka. Mm? Kila swali ukimuuliza lazima acheke kwanza. Kwa hiyo Chekecha bwana, yeye hata akikufanyia ubaya au akifanya makosa, akikufanyia ubaya fulani ambao kwako unaona kama kosa, ukimuuliza bwana, unajua Bwana Chekecha, mimi kitu ulichonifanyia mimi sijapenda, lazima acheke kwanza. Anacheka cheka, anacheka cheka. Sasa unajua watu wakupenda hawapendi tabia yake bwana. Hata mtu anafanya ubaya afu anamuuliza anacheka cheka, wewe kujisikia vizuri lazima atakasirika. Eh bwana. Yaani yeye lazima acheke hata kama kitu ambacho si cha kuchekesha, yeye lazima kwanza acheke. Alafu kama atakujibu labda ni swali umemuuliza, basi ndio ataanza kujibu. Yaani lazima acheke. Bwana kwa bahati mbaya sasa huyu Bwana Chekecha bwana. Akapata ajali sasa. Yale meno ambayo yalikuwa yanaonekana wakati akicheka yakang'oka yote, yale meno ya mbele. Yote yameng'oka mzee. Sasa wakati akiwafanyia watu ubaya bwana, wakimuuliza sasa bwana akicheka, mdomo mzima mapengo. Basi sasa yeye ndo amekuwa kichekesho sasa. Badala yeye sasa ile tabia yake kucheka cheka, yeye watu wamekuwa kichekesho. Na sasa hivi wewe Ukimuuliza sasa umekula, akicheka wewe.